Wa mwanaume yeye huwa analizungumziaje? Kuna wanaojutiaga kwamba wameingia kwenye ndoa ama wengi wao wanaendelea tu kufurahia yale ambayo wanakutana nayo kwenye ndoa?
Kwa kesi za wanaume ambazo wengi tumekutana nao, wanaojutia ni wachache. Ila kinachonishangaza kwa wanaume wengi, asilimia kubwa hawapendi wake zao wawe marafiki. Yaani hawapendi kwamba wawe mabesti, wanaongea, wanasalimiana, sijui nini hivyo, hawapendi. Yaani wanapenda ile wawe wasiwe karibu. Ehe, wasiwe karibu. Kuna kesi moja nishawahi kuisikia ya mwanaume alioa mke wa kwanza akaja kuongeza mke wa pili. Wakawa marafiki. Kwa ikifika zamu ya mwenzie anampigia simu, vipi kafika mume wetu? Leo twende sijui outing wapi? Yaani mtu na mke mwenzie ni marafiki. Yule mume alivyoona ule urafiki unaenda unaenda unaenda, akafanya chini juu mpaka akamwacha mke mmoja. Yani mpaka akamwacha mke mmoja kwa sababu tu walikuwa marafiki. Yani wanaume wengi hawapendi wake zao wawe marafiki. Wanapenda ile wawe kila mtu ana maisha yake, wawe hawana mahusiano. Hata kama hakuna ugomvi, lakini ule ukaribu wa moja kwa moja wanaume wengi hawapendi. Unaona? Lakini pia kikubwa kinachotakiwa kama mwanaume unaamua kuongeza mke wa pili. Sawa, kuna sababu hizo wanazosema kwamba sijui nikimwambia mke wangu hawezi kukubali, nikimwambia ataanza kutangaza tangaza kwa watu, ataenda kwa wako, ataenda kwa mawifi, ataenda kwa wajomba, atalalamika, kutakuwa na lawama na vitu kama hivyo.
Tapewa lawama,
Yaani hakuna kitu kizuri kama kumshirikisha hata kama atakataa. Lakini awe tu ameshajua kwamba mume wangu anataka kuongeza mke wa pili. Na kuna baadhi ya dini zinazoruhusu mke zaidi ya mmoja. Sasa hivi wanawake ni wengi, takwimu zinaonyesha hivyo kuliko wanaume. Na hicho kigezo cha kuongeza mke kilivyowekwa kilikuwa kina maana kubwa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua kwa nini upande fulani wa dini uliruhusu hivyo, kwa sababu hayakuwa matoka ya binadamu, unaona. Na unavyoenda kuoa mke mwingine, jitahidi sana kwamba usionyeshe kama huku kuna weakness. Hiyo tabia wanaume wengi wanao kwamba akikaa na mke mdogo au mke mpya anaanza kumwambia, ah bwana mimi kule yani kwanza hata nipikika hivi unavyopika wewe. Unaona, yeye anifanyie kama unavyonifanyia wewe. Yes, na unajua mke mpya anavyokuwa ana matashtiti mengi, yes, anaishi kwa mashindano.
si bado ana nguvu
Anaishi kwa mashindano, mara sijui ambebe mgongoni, sijui chakula aweke nini, yani mbwembwe.
mara masaji
Hivyo yani anaishi kwa mashindano. Lakini pengine yule mke mkubwa hana hata wazi, hata mambo ya mashindano hata hayawazi, unaelewa. Kwa hiyo hivyo, kwa sasa vitu kama hivyo mwanaume afanye vitu vyote, lakini ajitahidi asiseme zile yale mapungufu kama ni ya mke wa kwanza au mke wa pili. Sasa mke wa tatu anavyokuja, mwanaume asiyazungumze yale mapungufu kwa huyu mke mpya, kwa sababu ugomvi mkubwa unakuja huyu mke mpya akishajua mapungufu tu ya wake wenzie au ya mke mwenzie, shida ndio inaanzia hapo. Sasa wakigombana kidogo tu, mwanamke gani wewe, kwanza hata kitu fulani huwezi kufanya, inamfanya mtu ajisikie vibaya. Kwanza hata kitu fulani huwezi ukijui wewe, kwanza hujawahi kumfanyia hivi, si hujawahi kufanya nini, unaona. Kwa hiyo wanaume wajitahidi sana wasio wanatoa mapungufu ya hawa wake wa kwanza anapokuja mke mpya. Na pia hata kama wapendi wake zao wawe kwenye ukaribu, wasifurahie ule utengano. Unajua hakuna kitu raha kama mkaishi kwa urafiki afu mnashare mume mmoja. Yaani ni raha.
hivi.
Nakwambia Tira, yani ni raha sana, kwa sababu yani yule mume wenu kama atawaunganisha nyinyi mkawa kitu kimoja kwake, kuna faida moja kubwa sana. Security hata kwake pia, kutoka toka nje sio rahisi. Unaona watoto wenu wataishi vizuri. Kama kutakuwa kuna vitu vinavyohusu mali, ikitokea pengine bahati mbaya mume ameumwa au mume amefariki, kwa sababu nyinyi mna urafiki, yani mna ule urafiki, mtajua jinsi gani ya kuweza kuzimaintain zile mali kwa ajili ya watoto wenu. Hata kama ikitokea pengine mmoja hajapata watoto, sio mpaka uzae. Hata kama ikitokea pengine mmoja hajapata watoto, lakini mtakuwa na ile family ambayo ina upendo, amani na ushirikiano. Kuna wake wanaishi na mume wao, kila mtu anaishi kwake. Zamani kwa mtu akioa wake zake anakaa nao kwenye nyumba moja. Yaani wote wake wanne watano mko kwenye nyumba hii, yani mko kwenye eneo moja. Lakini sasa hivi mwingine anakaa Sinza, mwingine anakaa Mbezi, mwingine anakaa Mbagala, wote wanashare mume huyu mmoja. Sasa pengine kwa mume imetokea shida, labda msiba au imetokea sherehe, kila mtu pale anaenda na timu yake. Anajua bi mkubwa akajipanga hivi, bi mdogo akajipanga hivi, bi wa pili sijui wa tatu kajipanga hivi, na mimi wa nne naenda hivi. Kwa hiyo inakuwa kama vile ugomvi, kama vile mashindano. Lakini kama mkiwa nyinyi ni familia moja, ni kwamba nyinyi mtakuwa hamtaweka zile bias, hazitakuwepo. Yenyewe pia mtakuwa kama vile mko kwa ajili ya kufanya ile familia ya mume wenu izidi kuwa familia ya amani zaidi. Lakini yote hii inategemea na mume aliyewaoa, yeye ana mtazamo upi kuhusiana na nyinyi. Akiwa na mtazamo chanya, mtaishi vizuri sana.
Umesema kuna wale ambao wao walizungumzia kwamba hawajafurahia au wanajutia.
Nao ni wengi, nao ni wengi.
Yani vitu gani hasa vinawapelekea wao kujutia wakati wao wenyewe ndio waliridhia kuvifanya? So ni nini ambacho labda walienda kukikuta kule ndani ambako hawakukitarajia kinachofanya wanajuta sasa hivi?
Kikubwa ambacho katika Tunavyopita na watu, tunavyoongea na watu, katika sababu nyingi ambazo mimi nilikuwa nikizisikia ni kwamba hawa wake, yani huyu mke wa zamani analalamika kwamba mambo yake yanahadithiwa kwa yule mtu mpya. Sasa kwa mke mpya zile habari zikija zikisikika kwa mwanaume, kuna wakati anajuta, ningejua nisingemwambia. Pengine alimwambia kwa nia nzuri. Mfano hata mimi mtu anaweza akanifuata, bwana, mimi na mke wangu ni mwaka pengine wa 10 wangapi, sisi hatujapata mtoto, unaelewa? Yaani mimi natamani kweli kuzaa. Yaani naweza hata mimi nikakubaliana naye, lakini naomba umheshimu mke wangu. Yaani mtu akwambia naomba umheshimu mke wangu, hana shida yote, ni shida ni uzazi tu, naomba umheshimu mke wangu. Tunakubaliana vizuri tu na ndoa inafungwa vizuri, najifanya namheshimu siku za kwanza kwanza, dada sijui nini, najifanya nampenda. Nikipata mimba tu, ile mimba pengine miezi 3 au 4, naanza matashtiti. Unaona mwanamke gani wewe? Kwanza uzai, sijui nini nini. Sasa hizo mpaka mtu anakuja sasa anajikuta da, yaani ningejua nisingeongeza mke wa pili.
The XO.